Wanapotaka medical cover iangalie paka wake zao wale wengine na wanapotaka pia wawekewe nyumba bure. Mheshimiwa, isn't that corruption in itself? Isn't that selfishness?
Hapana, ngoja kidogo tuende kwenye maandiko kaba.
Naam.
Mke ambaye umeoa ni mmoja, wewe ni Mkristo. Wewe Muislamu unakubaliwa kuoa wake mpaka wanne. Shida ipo wapi? Wewe kama ni mtamaduni unakubaliwa kuoa mke zaidi ya mmoja. Shida ipo wapi? Medical cover imekuweko, si ati ni mpya, iko hata sasa hivi. Na mimi mwenyewe kwa mfano imenisaidia sana. Ikija kwa mambo ya magari. Gari tuache kuona kama gari ni raha. Gari zile tulitumia last parliament zimekwisha. Mimi unipende unichukie, nitakwambia ukweli. Zimekwisha. Gari ambayo tunanunua ni mtumba. Mtumba wa shilingi milioni 5, 6, na hapa unanunulia mtu gari ya milioni 10, 11 ambaye ni katibu mkuu wa serikali, ambaye ni waziri.
Why don't you?
Angoja kidogo. Ukisema umaintain hizi gari, unajua saa nyingine tunaongea hapa ni kama ni mchezo. Ukisema kila kwa sababu wa Kenya wanachagua wabunge ama maseneta, asilimia zaidi ya 70 hawarudi. So ukisema kwamba utakuwa ukinunua gari mpya kila miaka 5, milioni 11, hata sisi wenyewe tunafurahia kwa sababu tunasaidia serikali.
Naam.
Tunapatiwa pesa kidogo kuliko ya gari mpya. Ikikwisha unakwenda unakufa nayo huko kama imekuwa na unaifanyia na hiyo gari ni kama ofisi yako. Kwa sababu vile ambavyo tunakwenda mienendo kutafuta na kusaidia wananchi ni kazi nyingi sana. Kwa hivyo tusikuwe tunazima midomo ya wabunge ati kwa sababu ni wachache na sisi ndio wengi.
Mheshimiwa, tatizo mheshimiwa, unataka kunisikiza tafadhali.
Angalia tu, sema.
Unaongea kwamba ndio uko na wake, sawa, unataka gari lingine ndio kwa sababu ndio kama ofisi yako, but at the expense of yule mwananchi ambaye amekuchagua, ambaye haujaboresha maisha yake, lakini unataka wewe mwenyewe binafsi kama mbunge uboreshe maisha yako.
Nakusikiza.
Mheshimiwa, is it really fair?
Sio mambo na kuboresha. Kuna kuboresha na kutenda kazi.
Na katika utendakazi ninyi wenyewe ndio wakulaumiwa ukisema kwamba raia wanaomba pesa, mnakuwa money dispensers mheshimiwa. Yet nyinyi wenyewe ndio hamjaleta institutional changes kuwezesha wale wananchi wajitegemee, mradi wakiwaona nyinyi waheshimiwa wasiulize for handouts mheshimiwa.
Wacha nikwambie sasa, wewe unazungumza kama malaika aliyetoka mbinguni akaja ulimwenguni, kwa sababu wewe mwenyewe ukiitisha pesa mbunge unamuitisha kwa nini?
Naam. Mbona unasema hivyo mheshimiwa?
Na huyo mbunge ukikataa akipata kupatia, unamtoa nje, unamfukuza kwenye kazi, inakuwa ni vicious cycle. Unajua kwa Kikuyu tunasema gimayumaga mutuine, yaani inamaanisha kwamba ugali unakuwa ukitoka kwenye unga.
Maanisha?
Hiyo ni kumaanisha watu hupata viongozi ambao wanawafaa. Kama unachagua Yesu msalabani utakwenda mbinguni.
Naam.
Kama unachagua mkora mwizi, basi na atakupora. Ukweli wa mambo ni kwamba watu pia wamekosa maadili.
Who is supposed to bring this maadili in them?
No, ngoja kidogo, watu wamekosa maadili.
Naam.
Kwa hivyo kulimbikizia lawama viongozi eti kama sisi ni watu ambao pia ni wazuri, sio haki. Kwa sababu kwa nini basi wewe muitishe? Unajua kuna kile kinaitwa supply and demand curve, ya?
No.
Sasa unachagua utakuwa na mheshimiwa wa aina gani? Sisi wenyewe tumekwenda tukachafuta kura. Tunajaribu kuwa na uwajibikaji, na mimi hujanipata na kashfa yote na utanipata na kashfa yote. Kwa sababu mimi naongozwa na Roho wa Mungu. Mimi ni mlokole, nimeokoka na sio siri. Unaona? Na kazi yangu ni kutumikia. Lakini watu kama hao ambaye mkono mtupu wa ulambu, wewe Mwaura ni gamu sana, nitakwenda kuiba, nikiiba ndio nichaguliwe, nije niibe zaidi.
Naam.
Kila weekend niko na maharambee, ninawasaidia wagonjwa.
So unakubaliana nasi kwamba pia kuna baadhi ya viongozi ambao ni corrupt ambao wanaiba.
Basi huyo ndio huyo. Kuna system tu yetu, tusidanganyane. Vile yani tuna ule utamaduni.
Naam.
Tumekuwa na tabia, tumekuwa na hulka mbaya sana ya kuwaenzi watu ambao ni baradhuli, watu ambao ni watu ambao ni makatili, watu ambao hawafai kuwa katika uongozini.
Mheshimiwa, ukisema kuhusiana na masuala ya ufisadi, watu wakatili na kadhalika, watu ambao wanaongoza baadhi za idara hapa nchini Kenya, NHIF, Kenya Power na idara zingine nyingi sana za wizara tofauti tofauti, unapata kwamba wakurugenzi ambao wanafanya pale ni watu ambao ni wafisadi. Latest scandal NHIF sasa hivi hela zimefujwa, na sasa hivi wale auditors wanatishiwa maisha kwamba wataona moto ili mradi wakifuatilia swala hili kwa undani zaidi. Mheshimiwa, what is not happening in this country? Kwamba ufisadi ni jambo ambalo ni part of us ama nini mheshimiwa?
Wajua wakati tunaenda tunapangisha watu laini, tunawaambia ukinichagua nitakupa nishika milioni, nishika 100 na kadhalika.
Hawa watu ndio wanaona tuibe. Kama wewe ni mkurugenzi wa NHIF ama wewe ndiye mweka hazina ama mhasibu, unaiba kwa sababu unajua baada ya kuiba hata ukienda NYS utatoka. Watu ambao wameachiliwa hivi karibuni tunajua wameiba mabilioni, wanatafuta watu waweke hizo pesa kwa niaba yao wawekeze, na wameachiliwa juzi NYS 2.
Naam.
Kwa nini usimwambie Ngirita kwamba yeye mwenyewe kama anaweza kusupply Uslay Queen na hewa na apate milioni 60 na ajengee mamake na wanunulie V8? Kwa nini usimwambie kijana mdogo ambaye anatukana Matiang'i na Amina asiibe? Hata asiibe huyo mtihani, hata isipokuwa ni Matiang'i na Amina vile ametusaidia, watu walikuwa wanaiba mtihani, unakuta A fake.
Naam.
Tukienda kuemploy watu, my brother, unakuta mtu amna A amesoma law lakini hata hawezi akadefend kesi yoyote.
Naam.
Nimekuwa na situation kama hizo kule kwangu kazini.
Naam.
Kwa hiyo Wakenya tuache kuwa na udanganyifu hapa. Yaani tunalimbikizia tu la mama viongozi wetu. Viongozi wetu ni sisi. Katamba Mkangi kaandika kitabu Wale Nisi. Wale ni sisi.
Naam.
Tusiwe ni kama Mwaura tunakuja tuku
Sasa ndio tunalaumu viongozi wetu, then who does the buck stop with? Sasa wakulaumiwa ni nani? Na how are we going to bring change?
Wakulaumiwa ni sisi wenyewe.
How are we going to bring this change, mheshimiwa?
Lazima tubadilike kwa sababu mimi vile ambavyo nimeingia katika siasa. Unaingia na utaifa mwingi sana. Unaingia ukiwa unataka kuwatangamanisha Wakenya na kuzungumza lugha moja.
Naam. Kuleta mabadiliko fulani.
Ukirealize, ukiangalia upigaji wa kura, ndugu yangu, hakuna kura ya utaifa.
Naam.
Hamna. Watu hupiga kwa misingi ya kikabila. Iweje kwamba wewe utauzungumzia utaifa na mwishowe utakuwa huna hata uwakilishwaji ambao kuna watu ambao wanakusikiza? Unakuta polepole viongozi waliokuweko na maadili, na tumeona wengi wanapindukia kuwa kwamba wao ndio wakabila.
Kisa,
Wanaifisidi nchi kwa sababu hata ukiwapelekea watu sera wataangalia sura na sura ni mfuko.
but the buck stops with you leaders, mheshimiwa.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Unajua utaendelea kusema hivyo na hakutakuwa na mabadiliko. Tutazungumza, tutawalaumu viongozi, tuwalaumu tuseme hawafai, wakuwe ni kama ile diaper. Unatumia unatupa, unatumia unatupa.
So sisi wananchi tukiingia kwa shimo, nyinyi pia mtaingia kwa shimo.
Sisi wananchi tutakuwa ni kile kioo ambacho kinaangazia wananchi huko namna gani. Unaona? Kitakuwa kiangazia ni shida zipi ambazo zimekithiri katika jamii. Unaona? Ni mambo gani ambayo sisi wenyewe tunafanyia, kwa sababu mazungumzo ambayo tunayokule bungeni sio eti kwamba hatuna maono, tunayo, lakini ikifika kwa mwananchi wa kawaida pia yeye mwenyewe anafaa kujua kasirani ya moyo ya uchungu ya yale anayopitia.
Na mbona muyatekelezi, mheshimiwa?
Ni kweli kuna nafasi ya uongozi, lakini pia lazima sio asilimia 100% ambayo inafuatilizia ule uongozi mzuri.
Aha.
Nimefanya tathmini yangu nikaona kwamba ni kama 30% tu ambao wanaenzi uongozi mzuri. Wale wengine hawajali, bora wakule ya leo, kesho.
Why don't you, kwa nini msibadilishe hao wengine? Hao 30 kwa nini wasitumike kubadilisha hao wengine?
Sasa ndo hao wapo, kwamba tupo, si ati kwamba hakuna bungeni, hakuna magavana ambao wana nia njema.
Naam. Naam.
Kila mtu ambaye utafuta uongozi, wengi wao wana maoni mazuri, lakini ukiangazia watu wengi watakwambia kwamba wananchi hawana shukrani.
Kisa.
Watu wananchi hawapendelei maendeleo. Ukienda kuzungumza, ukienda kusema mambo ya sasa, hata tuseme mambo hii ya tangatanga na kieleweke, si ni mambo ya maendeleo na mambo ya kupiga siasa.
Maendeleo yako wapi, mheshimiwa?
Wananchi, ngoja kidogo, ngoja, ndio nakwambia wananchi wanapenda hizo PR stunts, hawapendi mambo ya maendeleo.
Katika tangatanga maendeleo yako wapi? Those are PR stunts.
Ukikuja kumwambia mtu unatengeneza barabara, atakwambia hata unaweza kufunga hiyo barabara uende nayo kwako.
Lakini Makueni wanafurahi, mheshimiwa.
Ukiwekea mtu, ngoja kidogo, ukiwekea mtu maji anakwambia sio maziwa.
Makueni wanafurahi.
Makueni huyu Kivutha Kibwana ndiye arudi. Alipitia shida zipi? Alifanyiwa impeachment mara ngapi? Uhuru Kenyatta ndiye amemnusuru. Ndiye aweze kusurvive. Mwangalie Oparanya amefanya kazi za kutajika.
Ambao wananchi wanafurahi.
Lakini amepigwa vita ngapi na akina Boni Khalwale na akina nani wengine?
Ndio wao baadhi ya viongozi ambao wanasema kwamba hawana nia njema.
Sasa na kuna wale wanafuata mambo kama hayo.
Naam.
Unaona? Kuna watu wakora hapa kama wakina Waititu wanaipora Kiambu County.
Kwa kupitia njia gani?
Wanapora Kiambu County, sasa wamefukuza watu soko kule Githurai. Na hao ndio hizo pesa wanatumia kupata kwa Wachina. Ndio wanakuja kuhongahonga watu wakati wa siasa, wanasema watakuwa kikula pesa na kijiko.
Una ushahidi kwamba anapora pesa pale, mheshimiwa?
Unakuta kwamba ni kweli, kwa sababu shilingi milioni 2 kila siku unatumia ati kila siku, ndugu yangu, kila siku unatumia shilingi milioni 2 ati unapigana na pombe.
Kufanya nini?
Kwa mwezi ni milioni 60, kwa mwaka ni pesa ngapi?
But ni program change ambayo nitakubadilisha mheshimiwa.
Sasa hakuna program ambayo iko hapo, na alafu tunaona wewe unajenga manyumba kule nini Nairobi City County, nini CBD hapa. Umenunua Delta Hotel, unajenga Jamii Bora kule juu, hata una approval na wewe ni governor wa Kiambu.
So kama kiongozi,
Sasa watu kama hao, nikuulize ndugu yangu, hao ndio watu ambao wanachaguliwa.
naam.
Angalia watu kama kina Sonko, hiyo type sampuli ya watu, na hao ndio watakuja kuwa marais hapa tukicheza, kwa sababu ni watu ambao hawana chochote kwenye bongo zao. Hao ndio wana eti connection on the ground. Hey, tunaimba tunacheza, upuzi mtupu.
Sasa mheshimiwa, kama umezia masuala kama haya,
Watu kama hawa ndio watu ambao wanahitajika na wananchi.
how are we going to bring about change? Ili mradi ya watu wasiregee.
Lazima mimi na wewe tunazungumzia haya maneno na lazima tuendelee kuyasema hata kama sisi ni wachache, kwa sababu juzi tulikuwa katika bunge la Seneti na ningependa kumpigia kongole sana Mheshimiwa Koigi Wamwere kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ametabiri hii Solai Dam, akasema tarehe 12 mwezi wa Novemba mwaka wa 1980 alitoa onyo akasema kwamba kulingana na yeye hii Solai Dam itakuja kufanya nini?
Naam. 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 Kuleta maafa.
Kuadhiri watu.
Naam.
Imeleta maafa baada ya miaka mingi, baada ya miaka 38. Huyu kiongozi wakati amesimama kuwa seneta wa Nakuru amechaguliwa na kura ngapi? Ukikumbuka watu kama akina huyu Chibule Watsuma, wako wapi?
Naam. Hawakuchaguliwa, hawakuona kitu.
Yule mbunge wa Bahari Jembe Mwakalu walikaa bunge miaka mingapi?
Naam.
Watu ambao mimi wenyewe ni mwaenzi. Watu akina Mukaru Ng'ang'a walichaguliwa wapi? Akina George Anyona. Kwa sababu Wakenya wanataka watu ambao ni wasarakasi, watu wanawachezea shere tu, watu wanapenda kuhadaiwa na kudanganywa, kwa sababu wao wenyewe hawajiamini, wao wenyewe hawaoni uongozi mbadala, hawana dhana ya kwamba kunaweza kuwa na mabadiliko.